Na mwongozo wa Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu hakikuacha jambo lolote. Lolote mnalolikusudia, lolote mnalolitaka, lolote ambalo mna shida nalo, lolote ambalo mna haja nalo, basi mtalikuta ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeenea. Qur'ani ni kitabu kimeletwa kwa lengo la kumwongoza mwanadamu kiibada, kimazingira, kimaisha, kiutamaduni na njia za aina yoyote hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mfumo wa ibada ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu anapoishi, aishi hali ya kuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitendo, katika kila kitendo ambacho mwanadamu anachokusudia kukifanya, amuokope ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na afuate maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kufuata maelekezo atapata katazo, atapata kemeo, atapata kibaya. Kile kilichokatazwa akiache katika mfumo wa mazingira ya maisha yake. Hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu na kumtaka mwanadamu maisha yake yote yawe ni maisha ya ibada, Mwenyezi Mungu alimletea mfumo. Mfumo huo ni mfumo wa maisha ambayo yatakayoishi ndani ya Qur'an. Mwanadamu yoyote aishi ndani ya mfumo wa Qur'ani, aishi ndani ya maelekezo ya Qur'ani ambacho ndiyo kitabu cha Uislamu. Kwa hivyo mfumo wa maisha ya mwanadamu iwe ni Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho alituhusia Waislamu, alituelekeza sisi Waislamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dini ya Uislamu na akatutaka sote kwa pamoja na akatuomba sote kwa pamoja turidhie kuwa Uislamu ndio dini yetu, na tuabudu katika mfumo wa ibada, na tuishi katika mfumo wa ibada, na mazingira yetu yote yawe katika mfumo wa ibada ambayo iliyofundishwa na ikaelekezwa na dini tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamuru sote maisha yetu yawe ya ibada, na hivyo akatutaka ibada zenyewe ziwe za ndani ya dini ya Uislamu, zisiwi ibada zitakayokuwa nje ya Uislamu. Mfumo wa kumwabudu Allah, mfumo wa kumtii Allah, mfumo wa kumheshimu Allah uko ndani ya dini ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akatutaka sote turidhie kuwa Waislamu na tuelewe kwamba Uislamu ndiyo dini aliyoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Na hiyo dini ya Uislamu ina mfumo wa ibada, ina mfumo wa maisha, ina mfumo wa utaratibu wa aina yoyote na utamaduni. Kwa hivyo katika kumwabudu Allah, muabuduni Allah kupitia mfumo huo wa Uislamu. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote yule ambaye atakayeteua mfumo wa maisha yake au mfumo wa kufanya ibada uliokuwa kinyume na mfumo uliowekwa ndani ya dini ya Uislamu, akachagua dini kinyume na dini ya Uislamu, basi afahamu hatokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka akhera atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni dini ya Uislamu, na dini yoyote ambayo mwanadamu atakayoifuata isiyokuwa dini ya Uislamu basi hatopokelewa wala hatokubaliwa wala hatotazamwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na katika mwaka wa 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonesha uzito wa Uislamu na kuonesha kwamba Uislamu ndiyo dini aliyoitaka Mwenyezi Mungu na watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu kuipitia dini hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewakamilishieni dini yenu, tumewakamilishieni dini, bimaana dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu tukawamiminieni. Wa raditu lakumul islama dina, na tukawaridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Uislamu ndiyo dini yenu. Na Uislamu ni dini ambayo ukamilikaji wake mpaka uwe na nguzo tano, uwe na nguzo tano. Na ndio maana tunapata mafundisho katika Uislamu, tuna mafundisho yanayosema arkanul Islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Kwa hivyo Uislamu una nguzo. Ili Uislamu kamilike, lazima hizi nguzo zikamilike, na hizi nguzo, kila nguzo moja ina nafasi na ina malengo yake na ina makusudio yake kuwekwa katika Uislamu. Nazo nguzo hizo, nguzo ya kwanza ni shahada, ambayo ndani yake ina matamko mawili: kumkubali Mwenyezi Mungu na kumkubali Mtume Muhammad. Nguzo ya pili ni swala, kusimamisha swala, kuhakikisha mtu anaswali mara tano kwa siku. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka kwa wale wenye uwezo, na katika zaka ndani yake mna matawi mawili, mna zaka kubwa na mna zaka ndogo. Zaka ndogo ni sadaka ya kuwasaidia wale wasiojiweza, ya kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mafakiri, kuwasaidia wagonjwa, kuwasaidia wanafunzi, kuwasaidia wazee wa aina yoyote. Kwa hivyo kipengele hiki ni kipengele ambacho kimo ndani ya nguzo ya Uislamu. Kisha kuna zaka kubwa ambayo inatolewa na matajiri kwa kiwango maalumu na kwa wakati maalumu. Kisha baada ya hapo kuna funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo kwa mwaka inafungiwa mwezi mmoja ambao Kiislamu ni mwezi wa tisa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tisa, mwezi ambao unakuwa na siku 29, aidha unakuwa na siku 30. Baada ya hapo kuna nguzo nyingine ya mwisho ambayo ni nguzo ya hija kwa wale watakayejaaliwa wanakwenda kuifanya ibada ya hija. Ikhwani fillah, ndugu zangu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nguzo hizi tano za Uislamu ni nguzo ambazo zimewekwa kwa malengo, na malengo haya yakikamilika, basi Uislamu unakamilika, na Uislamu ukikamilika, basi mfumo wa ibada ya mwanadamu inakamilika na inakuwa katika utaratibu uliokuwa mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, ili tuutambue Uislamu wetu, ili tuielewe dini yetu, tutakuomba tunafungua silsila ambayo tunaianza kunako siku yetu ya leo, ambayo Mwenyezi Mungu akitujalia tutakwenda tunazungumza hatua kwa hatua, sawa, tukifata syllabus, tukifata manhaj ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alipomteua Muadh ibn Jabal akamtuma kwenda huko.